Lengo kubwa kama nililosema ni kwamba tumeita hawa wadau kuja kutoa michango na maoni yao kuhusiana na nyaraka hizi ambazo ni muhimu kwa ukuaji wa uchumi na pia kwa ajili ya kuweza kupima tija. Tija ikikua, tuna uhakika kwamba inaongeza uchumi wa nchi. Ikumbukwe kwamba tarehe 1 Mei 2022, wakati wa kilele cha Mei Mosi, pia Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aliliweka jambo hili bayana kwenye sherehe hiyo. Kwa hiyo ni jukumu pia la wizara sasa ikaona ianze kuandaa mwongozo ambaye utakuwa unapita katika idara na sekta mbalimbali na wizara ambazo zinaweza sasa tukaweza kupima hali ya tija nchini.
Nipende kuipongeza serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, lakini pia na Waziri Mkuu ambaye anaongoza kitengo hiki. Tunaona jitihada ambazo serikali inafanya. Hii programu ya leo inaenda kuwa mkombozi katika nchi yetu, hasa ukizingatia kwamba vyuo vingi vya Tanzania vimekuwa vikifundisha mostly ni theory tunasema, lakini part of na sehemu ya practice ndio tunaenda kuiona hapa. Kwa hiyo Ofisi ya Waziri Mkuu inaleta chachu ya moja kwa moja katika kuhakikisha kwamba vijana wanajiajiri wenyewe. Na sambamba na hilo, kwa kweli inatokea kwenye taasisi za kati ambazo ni Chuo cha Mipango, na chenyewe pia kina program kama inaitwa MEI, inaitwa Mipango Entrepreneurship Innovation. Kwa maana hiyo nimeona kabisa kwamba Waziri Mkuu ofisi yake imewaza kama ambavyo Chuo cha Mipango kimewaza. Kwa hiyo tunaamini Ofisi ya Waziri Mkuu kwa kushirikiana na sisi ambao wasomi ambao tunaisha vyuo vikuu tunaenda kusaidia katika nchi hii kuhakikisha kwamba watu wanakuwa wabunifu zaidi, na mwisho wa siku mazao ambayo tunayatoa yanamaanisha wanafunzi wanaenda kujiajiri wenyewe.
Nimefurahi kuona kwamba serikali imeipa kipaumbele tija, na kama nchi tunataka kujua ni jinsi ya kuboresha tija na kuongeza tija nchini. Nadhani kwa maendeleo ni jambo zuri sana, na tukifanikiwa mipango tuliyojadili leo, kama nchi tutaweza kuendelea na kutimiza malengo yetu. Kama sekta binafsi, sisi ni wadau wakubwa kwenye kuchangia kwenye tija, na pia nimefurahi kuleta ujuzi wetu na jinsi sisi tunaweza kuchangia katika kupima na kuongeza tija katika nchi.